Mwenge ulikimbia umbali wa kilomita 77.8 na ulitembelea jumla ya miradi 12. Miradi hiyo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 95,885,000, ambazo kati yake shilingi milioni 60,320,000 ni fedha za serikali kuu, shilingi milioni 17,355,000 kutoka halmashauri na shilingi milioni 17,010,000 kutoka wajasiriamali. Shilingi milioni 1,200,000 ni mchango wa jamii. Miradi yote hiyo imeweza kukaguliwa na imepitishwa na mwenge wetu wa uhuru kitaifa. Hivyo sasa niko tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukukabidhi mwenge huu ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine kukabidhi kwa mkoa unaofuata.
Jukumu langu. Ujumbe huu unaweka msisitizo juu ya kutokomeza rushwa katika jamii. Pili, mshikamano wa kitaifa, tuwajibike kwa pamoja. Ujumbe huu unahimiza mapambano dhidi ya VVU, ukimwi. Tatu, tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Ujumbe huu unaweka mkazo kuhusu umuhimu wa kuzingatia lishe bora kwa afya imara. Nne, ikiwa malaria inaanza na mimi nachukua hatua kuitokomeza. Ujumbe huu unaweka msisitizo wa kutokomeza ugonjwa wa malaria. Na tano, elimu sahihi juu ya dawa za kulevya, kuboresha huduma kwa waraibu, kuchukua hatua.
Miradi 46 yenye thamani ya shilingi bilioni 105 milioni 169 238,951. Miradi hii ipo iliyokamilika na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tumezingatia maelekezo yote katika miradi hiyo na tuahidi kwamba tutatoa ushirikiano mkubwa kwa wakimbiza mwenge wetu. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunawakaribisha wakimbiza mwenge kitaifa. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki safari yenu mlioanza leo ya kukimbiza mwenge wa uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Na nataka niwahakikishie, nimeambiwa wakimbiza mwenge wote wanatoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mimi naamini mlikuwa mnakaribishwa baada ya kazi muende Pwani. Dar es Salaam ndio kila kitu.